Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kapteni hapa, kapteni la mashabiki.
Hatari.
Baba kwema?
Kwema kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana mimi naanza moja kwa moja. Watu walizoea mnala 5 6 na leo walitegemea kwa lile likikosi lile. Shughuli itakuwa ngumu. Mmekwama wapi?
Waambie waache tamaa. Waambie waache tamaa. Rizika na unachokipata. Kitu kimoja nataka tuambie. Kwanza tumecheza na watoto wa mjini. Cosmopolitan, hawa ni watoto wa mjini, sio wale watoto wa shamba. Yaani mchezaji ametoka shamba na jembe lake, kafika hapo, kafika pale Meja Jenerali, kaacha majembe nje pale, ndo anaingia uwanjani. Dakika 45 za kipindi cha pili unamfunga goli moja. Alafu naona isemo naitaka Yanga. Wewe uko sasa? Kocha wa ile timu anakuambia wachezaji wangu wengi wakulima. Wamekuja, mchezaji anamuogopa huyu Guai, huyu anamuogopa huyu, huyu anamuogopa huyu. Hawa tuliocheza nao. Watoto wapi?
Watoto wa mjini.
Dada Deki.
Kariakoo.
Tumecheza. Si unanielewa? Tumecheza na watoto wa Kariakoo. Cosmopolitan.
Lakini Lakini kama wanawataka.
umeelewa? Wakina nani?
Nyama wanawataka sana.
Ndio maana nakwambia hapo nimekupa kitu kidogo. Kwanza muangalie mchezaji ambaye amefunga magoli mawili. Yaani huyu mchezaji atakuwepo. Buba tarehe 1 atakuwepo. Kwa hiyo ishi maisha yako ukiwa unajua kabisa una shughuli ya kumkaba Buba. Nani ni mchezaji ambaye tuliwaambia toka mwanzo spidi yake bajaji ikalale, boxer ikalale, pikipiki. Umeona vitu vyake. Anatoa mali afu anakimbia na iomba, anaenda anaweka kamba. Na tarehe 1 atafanya hivyo hivyo.
Baba.
Anachukua mali anampa Mudathiri, Mudathiri kwenye njia anaenda kuweka. Hivi mchezaji kama yule Buba. Yaani ndio tuzungumze mpira, sawa? Mchezaji kama yule Buba, Shomari Kapombe anaweza kumkaba yule?
Ndugu yangu.
Yaani wewe ndo mtu wa mpira yani. Yaani imagine kwamba wewe ndo Hans Rafael. Unachambua sasa mpira. Utasemaje? Kwamba kwa spidi alionayo Buba, Shomari Kapombe anaenda kumkaba.
Kapombe amevuka viunzi.
Kapombe amevuka viunzi. Wenzake walitamani kuondoka kwenye ile timu kwa sababu hakuna vikombe na wameondoka, yeye anabaki hapa anafanya nini? Hasa hivyo viunzi alivyoruka, kumbuka kwamba yeye ni maji ya jioni. Kapombe umri umekwenda, unakwenda kumkutanisha na mtu kama Buba. Yaani Buba pale anakwenda kama anakwenda kunywa maji. Sawa? Ndio maana narudia tena kuambia hii mechi ya leo sisi kwetu ilikuwa ni mazoezi. Tulikuwa tunapasha misuli moto, ni mazoezi. Ndio maana unaweza ukaona hatukufungua spidi zote, hatukufungua sijui nini yote, hapana. Hapa tulikuwa tunapasha misuli moto. Sawa? Hey. Kwa hiyo nikwambie tu ukweli. Nikwambie tu ukweli. Katika mazoezi ya leo kocha alikuwa anaonyesha ni kiasi gani Buba anaweza akafanya kazi yake siku ya tarehe 1. Sawa? Ni kiasi gani anaweza akawashughulikia wale tunaowataka sisi tarehe 1. Na mimi nikuhakikishie, wallahi na hapa shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani mtukufu, Simba sisi tunamfunga kwa sababu uhakika wa kumfunga tunao. Ile password tuliyokuwa nayo ya kumfunga Simba, tulipohifadhi funguo yake hakuna ambaye anayo zaidi ya Engineer Hersi.
Kwa bado mnayo.
Wale ambao wametazama mchezo wa leo na ulikuwa unatamani kuona Yanga anafunga goli nyingi, tambua leo sisi tulikuwa mazoezini, tulikuwa tuna testi mitambo ya kuelekea tarehe 1. Sawa, tuna testi leo, tuna testi kuelekea kwenye mchezo wetu wa dhidi ya Namungo na JKT, lakini huku kote ni mazoezi. Mwali wetu tunamchukua tarehe 1.
Mnyama huyo.
Mnyama. Kwa hiyo
mliwafunga wale ambao hawakuwepo, wakina Libasse Gueye hawakuwepo, hawakuwepo wakina Anicet Aura.
Na nikwambie kupitia vyombo hivi vya habari, nendeni mkawaambie watu wa Simba tunawapa siku 3 waende wakatutajie mchezaji ambaye kwamba ili kwa sababu nakumbuka kipindi kile wanasema ili uchukue ubingwa ni lazima kwanza umkabe Mpanzu. Sasa Mpanzu wakati wake umekwisha. Tunataka watuambie kati ya Libasse, Au yule mwingine anaitwa nani yule? Aula. Ehe, ni nani ambao wamemchagua? Tukikutana nao watuambie. Lakini kwa wale ambao wametazama mchezo huu, narudia tena, usikupe hofu. Sisi tumecheza na timu ya hapa mjini. Hawa watoto ni wa mjini, tuko nao Kariakoo. Hatujacheza na timu ambayo imetoka shamba. Wanakuambia kabisa, kocha wa timu iliyocheza na Simba jana anakuambia wachezaji wangu ni wakulima, wameacha majembe yao nyumbani wakaja Meja Jenerali. Kwa hiyo walikuwa ni waoga. Unaweza ukaona timu imetoka kijijini shambani, wamepigiwa simu, mtu kaacha jembe kaja hapa, kapanda gari kuja hapa. Unashindwa kumfunga goli nyingi dakika 45 za kipindi cha pili unafunga goli moja.
Sawa, tumalize hapa kwa kuniambia hamna pale Guantanamo Bay mnyama anakufa ngapi?
Mnyama goli lolote hata likiwa moja, mimi nalitaka. Yaani kikubwa tu nimfunge. Na goli hilo nikwambie tu ukweli, Depu yupo. Leo umemwona Depu yupo, mchezaji ambaye goli lake limeingia kwenye magoli bora ya Kafu. Goli bora la Kafu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika limekwisha patikana la Depu. Atakuwepo tarehe 1.
Bwana, shukrani.
Na kapewa kazi maalum. Kapewa kazi kuhakikisha wale mabeki wa Simba
maalum hapo akina Rushine De Reuck,
Rushine De Reuck na wenzake, kuhakikisha wale wanamvuta jezi mpaka waichane. Wanahakikisha wanaivuta jezi mpaka waichane. Na tuambie bodi ya ligi, tunahitaji waamuzi ambao watakaochezesha mpira kwa haki bin haki.
Hawalete tena wa kigeni.
Hata ukiwa wa Tanzania. Tumeona madhaifu ya waamuzi wetu ndani. Tumeona mwamuzi ana viwango vya CAF, ana viwango vya FIFA, lakini amekwenda kuchemka kwenye mechi ndogo ndogo, amekwenda kuwaonea. Tumeshuhudia mechi pale Meja Jenerali, watu wanapewa penalti ambayo sio sawa. Yule ni mwamuzi mkubwa. Hatutaki kuona vitendo hivi. Tunataka tumshughulikie mwali wetu kwa uzuri. Tumewaambia viongozi, pambaneni kuhakikisha Simba tunampeleka katika gereza kuu la Guantanamo. Kwa nini wafungwa wadogo wadogo wanahukumiwa katika gereza la Guantanamo? Simba mfungwa sugu sugu, mpaka Nyampara amekasirika. Huyu mfungwa sugu mnampeleka katika magereza ya Ukonga, unampeleka kwenye magereza madogo madogo kwa sababu gani? Sio maneno. Tunahitaji huyu mfungwa sugu ambaye amekuwa sugu tumpeleke kwenye gereza la Guantanamo Bay, gereza ambalo wengi wamehukumiwa mule. Aende akaongee na wafungwa wenzake. Akienda mule atamkuta JS Kabylie, akienda mule atamkuta FAR Rabat, atawakuta wengine wote mule wafungwa. Sio umeelewa?
Nimekuelewa ndugu yangu. Bwana, ujumbe umefika. Shukrani sana.
Ujumbe umefika. Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.